Katika hilo Simba aliweza kupoteza kwa kipigo cha bao 3-0, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kawa kimeweka alama tofauti kwenye ile ahadi ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kila bao moja ni shilingi milioni 3, milioni 5 kumradhi, lakini akasema kwamba katika hizo milioni 5 sio tu unachukua milioni 5 lakini mwe pia mmeshinda. Amezungumza hivyo. Na kwa Mkapa jana uwanja uliitika sana, lakini kwa sasa pia tunaona hali ambavyo ilivyo kwa Mkapa ni tofauti pia na vile ambavyo jana ilikuwepo. Mimi kwa nafasi ambayo ninayo nikupatie nafasi wewe uliopo mezani pamoja na mimi, utanitambulisha jina lako, utaniambia pia kwamba ni kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Mkapa, lakini pia mbali na hivyo game ya jana ulichukuliaje? Karibu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Atupele Fubile, ni mdau wa soka. Moja kwa moja nikiendelea katika mechi ya jana, tulichokuwa tunakitarajia kwa kweli nilikuwa kama mpenzi na mshabiki wa klabu ya Simba hatukukipata. Kwa miaka karibuni Simba imegeuza uwanja wa nyumbani kwa Mkapa tukiwa na kauli mbiu ile hatoki mtu, lakini kwa hakika jana ilikwenda tofauti na imekwenda tofauti. Kwa nilivyotazama ile mechi ya jana, ninaweza tu kusema mpira umetenda haki. Wenzetu walikuja na mkakati mzuri na walicheza kwa kuweka mikakati waliokuja nao, huku timu yetu ya Simba ikishindwa kufanya kile ambacho imekuwa ikifanya katika miaka ya karibuni. Na ninachokiona ni kwamba ni swala la uwekezaji, naona ndo limekuwa tatizo kubwa. Kwa hivyo na kupelekea mechi ya jana kwa kutokwenda vile ambavyo tumetarajia.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine tumeona habari nzima ya mwitikio wa mashabiki jana kwa Mkapa, na leo pia game inaenda kuchezwa pale ya Yanga. Je, population ya jana ambayo imetokea kwa Mkapa unaipokeaje ukilinganisha population ya leo pale kwa Mkapa dhidi ambapo Yanga inaenda kucheza dhidi ya TP Mazembe?
Hadi sasa tunaona kama wenyewe wanavyosema wananchi, kwa kweli wananchi tunaona wanazidi kuingia uwanjani, na hadi pale game ambapo itaanza natumai uwanja utafurika kama ilivyokuwa jana. Na pamoja na kuwa ni mshabiki wa Simba, ila naamini Yanga watatutoa kimasomaso kama ambavyo mama aliahidi. Nadhani leo kuna hela zitaenda mtaa wa Jangwani pale. Kwa miaka hii miwili mitatu, Yanga imeonekana kuwa serious sana katika uwekezaji, kuanzia mfumo kabisa wa uongozi hadi usajili, wameonekana kuwa na serious. Kwa hiyo kutokana na hicho, naamini leo kuna kitu kitapatikana dhidi ya TP Mazembe.
Sawa, ni dhahiri shahiri kwamba Yanga hanaga rekodi nzuri anapokuwa pale kwa Mkapa, hususani anapocheza michuano ya kimataifa. Je, leo unahisi Yanga anaweza akapindua meza kweli kwa TP Mazembe ambaye anaonekana ni nguli kwenye michuano hii, lakini pia ana historia nzuri, ana kikosi kizuri na pia ni mzoefu wa uwanja wa Mkapa ambao si mgeni sana kwake?
Asante sana. Imani yangu leo kwa Yanga ipo. Kwa Yanga ipo kwa sababu kuna vitu vile hapa vinatokea. TP Mazembe sio ile ambayo tulikuwa tunaizoea kipindi kile kina Samatta wakichukua ligi ya mabingwa Afrika. Imekuwa ikishuka kidogo hadi sasa hivi inakuwa katika kombe la shirikisho, na tulikuwa tukiizoea ikiwa katika Champions League. Hali kadhalika kwa Yanga imekuwa ikipandisha game yake. Kwa hiyo tunaona timu moja ambayo imepunguza ubora na timu nyingine ambayo imepanda ubora. Sasa binafsi mimi naamini kabisa Yanga leo ana nafasi.
Kuna moja umezungumza ukasema kwamba TP Mazembe ubora wake umeshuka na ndio maana sasa hivi ipo shirikisho. Hiyo ni tafsiri ya kwamba kombe la shirikisho ni kombe la wabovu?
Hapana, sio kombe la wabovu, lakini ni kombe ambalo tumezoea zinaenda timu ambazo either amekuwa nafasi ya pili ama ya tatu kwenye ligi ama amekuwa mshindi wa FA kwa hapa kwetu Tanzania. Lakini kwa TP Mazembe tunajua klabu bingwa ndio michuano ya juu zaidi kwa ngazi ya Afrika ikifuatiwa na ngazi ya shirikisho. Sio kwamba ni timu mbovu, lakini kwa kuwa kwenye shirikisho haijakuaga katika kuwa na ile Champions League kama tulivyozoea, tunaona kabisa na wachezaji wake imekuwa ikiuza. Ilikuwa ni klabu ambayo inanunua, lakini sasa hivi timu zinaingia zinatoa pale wachezaji za huku kwa Afrika. Kwa hiyo tunaona kuna timu ambazo zimekuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi wa kuweza hata kuweza kubomoa pale kwenye ile timu, na yenyewe wawekezaji wamezidi kuwa wengi, niseme hivyo. Kwa hiyo kulingana na hicho, na tukiona wenzetu upande wa wananchi kitu wanachokifanya ni dhahiri, tunaona leo kuna mtu mmoja ambaye anazidi kupiga hatua na kuna mmoja kidogo ameshuka. Kwa hiyo imani yangu inarudi pale pale upande wa Jangwani.
Hivi kuna mchezaji pale Simba anaitwa Opa Clement, alafu pale Yanga kuna yule Mnigeria naye, timu za wanawake zile. Unapewa fursa ya kumchagua mmoja wapo, unamchagua vipi?
Moja kwa moja striker Opa Clement.
Bwana sawa, Opa Clement anachukuliwa na Atupele, lakini nahamisha mic hapa kwa mwamba mwingine huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Kwa majina naitwa Norbert, ni shabiki wa timu ya Young Africans ambao leo watakuwa jukwani wakipambana na TP Mazembe kutoka Kongo.
Sawa, Nobati, wewe ni shabiki wa Yanga na tumeona jana rafiki yenu ama mpinzani wenu hapa nchini ameweza kupoteza. Una uhakika na unaweza kutuambia nini kwamba Yanga anaenda kufanya siku ya leo?
Kwa klabu ya Yanga so far kwa msimu huu hapo, ukiangalia hata katika ligi kwa hii miaka miwili mitatu mfululizo, imekuwa ni klabu ambayo inaonyesha kabisa inazidi kukua kila siku na kuzidi kwenda. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa siku ya leo, pamoja na jitihada zote za mhamasishaji wetu Ally Kamwe kuendelea kuhamasisha wananchi kuendelea kuja kufika uwanja wa Taifa kwa Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu, nategemea kwamba leo wananchi watajitokeza kwa wingi kuisupport timu yao, lakini pia mwisho wa siku tutaibuka na ushindi.
Umesikia kauli ya Atupele mara kwanza. Atupele amesema kwamba TP Mazembe ni timu bora, lakini Mazembe ameshuka na ndio maana sasa hivi ipo shirikisho. Kwa hiyo Atupele bwana ni kama anakutupia dongo hivi kwamba timu yako ni mbovu ndio maana ipo shirikisho. Unazungumziaje hiyo?
Labda ni kwa upande huo kwamba TP Mazembe imeshuka ndio maana tuko nao shirikisho, ambacho naweza nikasema tu kwa sasa kwamba kama nilivyosema awali kwamba Yanga imekuwa ni timu ambayo imekuwa inaonyesha consistency ya kukua toka hapo mwanzo. Obvious TP Mazembe ni timu ambayo tayari imeshacheza klabu bingwa Afrika, lakini sasa hivi tuko nao level moja. Lakini kwetu sisi kuwepo katika kombe la shirikisho so far ni achievement kwao, obvious itakuwa ni wamepoteza, maana hawakuwa katika level hizo. Lakini kwetu sisi tunaona kwetu tumepiga hatua kubwa tofauti na wao. Kwa bado tuna cha kujivunia katika hilo.
Unajua hizi games zinakuwa na pressure kubwa sana, ambayo pressure moja wapo ni pressure ya kuweza kupoteza game mbali na kushinda. Sasa unaambiwa ubashiri ni dhambi. Sasa unaambiwa chagua. Hapa uweke nyumba, hapa uweke mke, alafu uchague kimoja wapo kwamba ukishinda upewe mke, ama ukishinda unarudishiwa mke wako, ama ukishindwa nyumba iende. Utafanya kipi?
Iende nyumba, mke abaki.
Bwana poa, ndivyo ambavyo wanatuambia wadau hapa baada ya kuweza kukutana na wadau kadha wa kadha. Lakini kikubwa ni kwamba bwana, ni habari nzima ya game ya Simba na Raja Casablanca. Na kitu cha pekee ni baada ya Simba kupoteza hapo jana, lakini mbaya zaidi ama kizuri zaidi ni baada ya kuona bado Yanga na nafasi ya kuweza kutetea bendera ya Tanzania, kwa sababu bado Mama Samia ametupa kibali ama nafasi ya kuweza kuendelea kupambania zile milioni 5 katika kila goli, lakini mbali na hivyo pia kupambania habari nzima ya heshima ya soka nchini Tanzania. Bwana, nafasi ni ya kwako ya kuendelea kubaki na sisi hapa kuweza kuona kile ambacho kinaenda kuendelea ama kinaenda kutokea katika mtanange uliobakia, mtanange wa Yanga dhidi ya TP Mazembe majira ya saa 1 kamili za jioni. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kubaki hapa, endelea kuangalia, endelea kulike, comment and subscribe kwenye channel yako hii hapa. Asante sana.